Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana tuzungumze michezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV. Muda wote watu tunazungumza michezo. Udhamini mnono tunapewa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Tuko pia na watu wenye ulinzi madhubuti K4S Security. Tuko nao wanatulinda kwa ulinzi ambao hauna bugza wa aina yoyote ile. Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uhakika uliotukuka kwa asilimia zaidi ya 100. Leo nazungumza na Abdulkadir Seif Qudabash, mchambuzi kutoka Azam TV. Lengo ni kufahamu mchezo wa kombe la shirikisho Yanga dhidi ya US Sportive Monastir kutoka nchini Tunisia, mchezo ambao utapigwa siku za hivi karibuni. Tunakwenda kufahamu US Monastir wakoje, Yanga atakwenda kupata mchezo wa namna gani kulingana na takwimu zao na aina ya mpira ambao unachezwa Tunisia. Kile ambacho Yanga walikifanya Tunisia dhidi ya Club Africain kinaweza kujirudia tena dhidi ya US Monastir. Tunafahamu hapa. Mimi Hussein Mchomvu Diego, kipaza kimi mikono salama, mwenzangu na Asha Kabuga Expensive. Tuzungumze na Kadir. Bwana Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa?
Alhamdulillah, tamam.
Sheikh, umeniacha kidogo lakini bado nimerudi kwenye reli.
Ndio.
Sawa. Sheikh, lengo la kutafuta ni kwanza, kabla hujazungumza yote kuhusiana na US Monastir walivyo, nataka kufahamu kuhusiana na aina ya mpira ya nchini Tunisia. Una uzoefu fulani kwa mataifa ya Kiarabu. Tunisia pia ni moja ya mataifa ya Kiarabu. Nataka kufahamu kwanza aina ya mpira ambao unachezwa Tunisia, afu kisha tuzungumze kuhusiana na Yanga kwenda kukutana na US Monastir.
Ukianza katika national level, Tunisia ni moja kati ya timu ambazo zinacheza mpira wa kasi. Timu yao unaona kina Wahbi Khazri na baadhi ya wachezaji wengine kina Yusuf Msakni ni moja kati ya timu ambazo ziko strong sana, ziko ambazo zinafanya vizuri licha ya kwamba hawana wachezaji ambao ni notable players, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri kipindi chote inaposhiriki michuano ya kimataifa. Wanapambana sana, ni timu ambayo inajitoa sana. Sasa hivi wameongeza kinda kutoka Manchester United, Hannibal, ambaye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamebadilisha ule uraia wakitoka kucheza katika nchi za Ulaya na kurudi Afrika. Kwa hiyo Tunisia katika level ya kimataifa iko hivyo. Katika level ya vilabu inabadilika. Hawana falsafa kama ya nchi kama Etoile du Sahel wacheze mpira huu, yani kwamba ni falsafa yao yote wafanane, Esperance, Etoile pamoja na US Monastir hata Club Africain wote wafanane falsafa moja. Hapana. Kila timu inacheza kutokana na maelekezo ya mwalimu wake. Kila timu inacheza kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao. Kwa Tunisia Esperance ndio timu kubwa na ambayo imefanya vizuri, lakini hata zile points za CAF wao ndio wamecalculate points nyingi kuliko timu nyinginezo katika upande wa club level. Lakini ni Esperance ni moja kati ya timu ambayo inacheza soka la kimataifa zaidi, soka linalohusisha quality players wengi ambao wanacheza na wanaweza kuifikisha sehemu hiyo. Lakini ukienda kwa Etoile du Sahel, kipindi fulani walikuwa wako bora, wamerudisha sera ya kutumia vijana wengi ambao wanatoka katika origin ya mji wao Sahel, ambao wanafanya vizuri na wanawachukua na wanawatumia kijiji chao, sehemu ndogo ambayo wao wanapenda kutumia. Ni moja kati ya timu ambazo ziko strong sana, ni moja kati ya timu ambayo imeshuka, lakini bado kuna ukubwa ambao wanao. Ukitoka kwa Club Africain, nafikiri tulishawahi kuichambua, ni timu ambayo ilikuwa bora miaka ya nyuma, ikapotea, ikarudisha ubora wake, lakini kutokana na sababu mbalimbali ikawa shida kidogo kwa wao kuweza ku maintain ile international glory. Sasa tukienda kwa timu husika US Monastir. Monastir ni timu ngumu kidogo. Ni timu ambayo inacheza soka tofauti na timu za hizi tunazozungumza. Ni timu ambayo sharpness yake watu wa pembeni, lakini ukiachana na uharaka watu wa pembeni, ni timu ambayo pia imekusanya wachezaji wengi kutoka sehemu tofauti. Monastir iko Tunisia, lakini ina wachezaji kadhaa kutoka Algeria, ina wachezaji kadhaa kutoka Ivory Coast, ina mchezaji kutoka Junior Mubinga, ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana. Wamekusanya katika mataifa mengi Na unaelewa kwamba timu ya North Africa ikikusanya wachezaji katika mataifa mengi, basi kuna vitu fulani huwa wanakitengeneza katika timu. Kitu gani? Kitu cha kwanza wanatengeneza style of play inayofanana na hao watu. Style of play ya Monastir, Yanga atakuwa amefanyia kazi zaidi kwenda kupambana na wao, lakini ni moja kati ya timu ambayo build up yake ni build up ya haraka zaidi. Yaani sio watu ambao unaweza ukasema kwa lugha rahisi watu wa biriani, yani kwamba lipigwe lile biriani. Ni watu ambao pasi fupi fupi kwa muda mchache, lakini wanawahi kufika katika eneo lako. Wakiwatumia watu wa pembeni wamekuwa wako bora sana, lakini ni moja kati ya timu ambayo ina mafullback wazuri. Mafullback wazuri ni timu ambayo unaifananisha fullback zao na kama ni fullback za Simba. Yaani wakivuka katika eneo la katikati kwenda kushambulia wanakuwa ni mawinga kamili, na kama mfano Mohamed Hussein anapocheza labda anapokuwa deployed katika eneo la katikati, unamuona anakuwa ni kiungo kamili. Kwa hiyo Monastir iko katika engo hiyo.
Hawa Monastir kwenye michezo yao ya ligi ya hivi karibuni mingi wamepata ushindi wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani na pia kwenye viwanja vya ugenini. Hili linakwenda kuwapa Young African hofu ya kwenda kucheza na watu ambao wana mentality ya ushindi kwa michezo ya hivi karibuni.
Kuipa Yanga hofu kwa kushinda mchezo ya nyumbani sio sana. Yaani haiwezi ikawapa Yanga hofu. Hofu ya Yanga ni kivipi Monastir alimtoa RS Berkane. Ndio hofu kubwa ya Yanga. Kwa sababu katika michezo mitano ameshinda mpaka sasa hivi michezo mitatu, na michezo miwili ameshindwa kukusanya alama ambazo alizozihitaji. Ni moja kati ya trendi nzuri, lakini haiwezi kumtisha Yanga ambaye ameshinda michezo yote ya karibuni. Katika michezo mitano obviously ameshinda michezo yote Yanga. Lakini katika engo ya kimataifa haiangaliwi kwenye ligi unafanya nini. Let's say ni unbeaten katika ligi yako kama ambavyo Yanga ipo. Lakini kwenye level ya kimataifa unaweza ukakutana na timu ya daraja la chini wakakufunga home and away. Nikimaanisha approaching ambayo inachezwa katika international level haifanani na approaching ya local league, kwa sababu ya mkakati, plan ambayo mnaingia nayo katika dakika 90 za nyumbani, na kuna plan ya kuingia katika dakika 90 za away. Hilo linathibitika. Simba waliwatoa Al Ahly, sio kwamba, I mean not kuwatoa, waliwafunga Al Ahly na wakaongoza kundi. Sio kwamba Simba ni wana quality kubwa au walikuwa wanashinda sana nyumbani kuliko Al Ahly. Walikuwa wako bora, na hilo linakuthibitishia Al Ahly anakuja kucheza na Simba, anatoka kucheza na Bayern Munich. Al Ahly alikuwa ameshinda michezo yote zaidi ya 12 karibuni na anaenda kufungwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni plan ya dakika 90, lakini ni mkakati wa kucheza mechi za kimataifa. Lakini ukizungumzia form, nafikiri haiwezi ikaitisha Yanga.
Umechagiza hapo aina ya soka ambalo Monastir wanacheza ni soka la kasi, hawamiliki sana mpira, wanatumia pembeni, mawinga pamoja na mabeki kwa ajili ya kushambulia. Aina hiyo ya mpira kwa Yanga sasa hivi ni kama imebadilika. Yanga wanamiliki sana mpira, wanatengeneza nafasi kutoka katikati na pembeni pia huwa wanafanya hivyo. Yanga kuwa na aina ya kumiliki mpira, wakutana mpinzani kama Monastir ambaye yeye hana kaliba ya kumiliki mpira, itawasumbua hii kwa namna moja ama nyingine.
Kuwasumbua, kwa sababu katika malengo kubwa ya mpira ni kufika golini. Kufika fikaje pale golini, kwamba utapiga pasi fupi fupi, pasi ndefu ndefu, ni wewe, lakini fanya utakavyojua wewe, lakini ni kufika golini.
Fanya wewe utavyojua ili ufike.
Sidhani kama staili ya wao Monastir wanavyocheza, kama watacheza kama alivyocheza labda let's say mchezo dhidi ya Berkane, inaweza ikawasumbua. Sidhani kama inaweza ikawasumbua, lakini wakija na mkakati mpya wa kujua udhaifu wa Yanga, kujua ubora wa Yanga na kudhibiti, kujua udhaifu wa Yanga na kuutumia, basi mechi inaweza ikawa ngumu kwa Yanga, kwa sababu Monastir ni moja kati ya timu za Kiarabu ambazo hazina historia kubwa ya Afrika, lakini sasa hivi ndio wanataka kutengeneza hiyo historia baada ya kumtoa bingwa mtetezi wa michuano ya shirikisho.
Hapo kumtoa bingwa ndio sehemu ambapo Monastir anatembelea, lakini kwa falsafa ya kiuchezaji unatoka na possession based football kwako katika ligi yako, katika mechi zako. Unapoenda kucheza katika mchezo wa CAF, lile biliani unakuja kulipiga dakika za mwisho kabisa, kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80 inatakiwa ucheze katika nidhamu kubwa katika sehemu zote, kuanzia timu ambapo inapofanya build up uwe na tactical awareness kubwa, kuanzia timu ambapo inafanya progression mfanya mpaka inapo create nafasi mpaka wanapo finalize. Ni sehemu ambapo unatakiwa uimara mkubwa sana. Kwa hiyo style of play ama uchezaji ama the way ambavyo Monastir wanacheza, falsafa yao let's say direct football, ukija kuangalia na Yanga ambao kimsingi Yanga wali miaka yao mingi sana walicheza hiyo falsafa kabla Mwalimu Nabi kuja kubadilisha baadhi ya vitu na kuinvent baadhi ya soka lile la pasi fupi fupi, build up ya inayokusanya baadhi ya wachezaji wengi na wakifanya transition haraka kipindi ambacho hawana mpira.
Sawa. Tunawatazama Yanga wakicheza hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nguvu ya Yanga iko wapi ambapo unapaona unasema hapa Monastir wasipokuwa makini wanavyokutana na Yanga wanakwenda kupotea?
Kama akiwa anasikiliza sasa tutakuwa tunajibu taifa.
Tunazungumza Kiswahili. Tunazungumza Kiswahili mimi na wewe.
Kila mtu anajua kwamba ni kitu kipo wazi kwamba Yanga wako bora hasa katika upande wao wa mwisho. Yaani wanapotoka timu inapofanya build up taratibu, inapofikia mpira katika viungo, wana watu deadly katika eneo la ushambuliaji. Kuna muda na akili inanituma, Mwalimu Nabi anatakiwa copy kile ambacho AS Vita ilikuwa ikikifanya katika group stage. Akopi kivipi? Unapoenda kucheza let's say home, timu nyingi zinakuja kudefend. Sitarajii katika ubora wao Yanga watakaotumia wataenda kufunguka katika mchezo kule Tunisia, lakini watakapokuja nyumbani hakuna mchezaji muhimu kucheza kama Shaban Juma. Kwa sababu gani? Shaban Juma kipindi ambacho AS Vita ilikuwa inashindwa kushambulia kama timu, yeye alikuwa na mechi yake against wale mawinga wote ambao alikuwa anakaba. Unamkumbuka alivyokuwa akimsumbua Luis Miquissone, alikuwa akimfanya anavyotaka katika mechi ile. Lakini sio tu Luis Miquissone, Shabani alizisumbua timu nyingi ambazo alikutana nazo kutokana na ubora ambao yeye anao. Sasa kuna aina ya wachezaji ambao unawahitaji. Bahati mbaya sana Yanga amemkosa Morrison, lakini ndio mchezaji ambaye anatakiwa ama ili soka la Afrika linawahitaji. Mchezaji ambaye timu imeshindwa kupenya, yeye anatuletea nini? Ukiangalia kuna Jezimo Loko, kuna Faridi Musa, nimemwona Musonda na mikimbio fulani ambayo inaweza ikaisaidia Yanga, lakini Fiston Mayele kwa nafasi ambazo zitakazopatikana aweze kuzitumia pamoja na Aziz Ki Stefan ambaye kwa rebound, kwa mipira ya foul, mipira ya kona anaweza akafanya kitu na kuisaidia timu yake.
Sawa. Tumezungumza kuhusu ubora wa Yanga ama nguvu ya Yanga ilipo. Nikupe nafasi hapa Kadir, ukipewa nafasi ya kufanya maamuzi kwenye kikosi cha Young Africans na kutoa maoni kwamba kutumia washambuliaji wawili kwenye mchezo dhidi ya Monastir ama kutumia mshambuliaji mmoja. Tunafahamu kuna ongezeko la mshambuliaji ambaye wengi wanatamani au wanahitaji acheze wawili na Fiston Mayele. Kwako unatamani aendelee kuwa mmoja, Yanga ndio itakuwa na nguvu zaidi, ama wacheze wawili ndio itakuwa bora zaidi na kumkabili mpinzani itakuwa rahisi?
Mimi siamini katika double strike wanapoenda kucheza away games. Siamini katika hiyo kitu. Yaani namaanisha waendelee kucheza na mshambuliaji mmoja kwa sababu matokeo wanaenda kuyatafuta ni sare. Ndio yani ieleweke hivyo. Unapoenda kucheza away unatafuta matokeo ya sare. Unapofungwa umeteleza. Unaposhinda ni bonus. Ni ngumu kutoka na hapa na malengo tukashinde away. Kutokana na hila, kutokana na hali ya hewa, kutokana pia na maandalizi ya timu yako. Ina maana unapoenda kupeleka mastrika wawili unahitaji kuwa na balance kubwa kwenye kiungo. Ni timu chache Afrika ambazo zinaweza kwenda away na kucheza na mastrika wawili. Unless tayari uwe una uhakika kwamba ile timu unaenda kucheza nayo wana uasili asili wa kuwa kibonde.
Tanzania timu ambayo ina rekodi nzuri ya kushinda michezo ugenini kwenye michuano ya kimataifa ni Yanga. Msimu huu Unaiona Yanga ikiendeleza kuandika rekodi za namna hiyo kulingana na kikosi walichokuwa nacho?
Kama wakiwa na discipline ile, basi wanaweza kufanya vizuri. Unajua away kucheza ni discipline kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kuna zile dangerous moment ambazo unatakiwa uziepuka, ikiwemo zile dakika za nyongeza. Unasikia kipindi cha half time zinaongezwa dakika za ziada kipindi mpira unamalizikia, zile dakika za kuanza mpira na dakika za kipindi mpira umepozwa. Ile discipline kama Yanga akiwa nayo, kama ambavyo walivyocheza against Club Africain, nafikiri wanaweza kupata matokeo popote, kwa sababu quality yao iko juu, hawaipishani sana quality ya US Monastir, hawapishani na quality ya Englebert, hawapishani na wao wamewazidi quality Real Bamako, wanaweza kafanya iko kitu. Lakini quality ni kitu kimoja, unaitumiaje quality kuitengeneza defensive na offensive ni kitu kingine.
Tunavyoongea sasa hivi tayari kikosi cha Yanga kimeshatua Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo husika. Kabla ya hapo mwalimu wao Mohamed Nasreddine Nabi aliwahi kufika kule. Nataka kufahamu hapa kiufundi, kila mtu amekuwa anatoa maoni yake juu ya mwalimu Nabi kwa kufika. Kwako hili linakwenda kutengeneza nini kwa kikosi cha Yanga?
Football ya Afrika ni ujasusi, ni complete ujasusi. Nikimaanisha kuna moja ya allegations ziliwahi kuibuka, Masandawana, Mamelodi Sundowns waliwekewa kinasa sauti kipindi cha meeting inaendelea dhidi ya Al Ahly. Ni allegations, bado hazijakuwa proved kwamba ni sehemu ya kitu cha ukweli. Lakini nikizungumzia spying ama nikizungumzia ujasusi, unaenda kucheza against US Monastir.
Nimetamani sana hiyo story tuimalize hiyo ya Sundowns.
Nilitoa mfano kwamba waliweka iko kispika ama waliweka iko kidude cha kunasa sauti kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza. Pitso Mosimane alikuwa na uoga uoga, kwa hiyo wao wakaweka kile kinasa sauti. Sasa haikuwahi kuwa confirmed katika story za labda lete walishtaki na vitu kama hivyo, lakini
Yaani kina sauti kwa ajili ya kusikiliza maongezi yao.
kusikiliza maongezi kipindi mechi inataka labda meeting room zile, mnaingia na mkakati gani mradi msaidie mwalimu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Unakumbuka allegation nyingi ambazo zimetokea katikati, watu wanatuma drone mazoezini kuangalia mnafanya nini, watu wanatufanya hiki, wanafanya hiki. Ni mpira wa Afrika ndio uko hivyo. Kumtanguliza mwalimu Nabi, mwalimu anapajua njia zote za kupita za kuweza kuifanya timu iwe safe. Na katika ujasusi wa kimpira unakusanya vitu vingi. Unatakiwa ukusanye taarifa ya timu kiupande wa kiuchumi wao wako vipi, taarifa ya timu kiupande ndani ya pitch, ile analysis mnaweza mkafanya, inafanywa pre-analysis, zile pre-analysis mnafanya before, mnafanya during mechi inaendelea, na mnafanya post analysis kipindi ambacho mechi imeisha. Mnakagua udhaifu wa timu pinzani, mnakagua ubora wao, mnakagua wana wachezaji gani ambao wanaweza kuwatumia kama sehemu ya fursa, na vinafanyika hivi vitu vyote. Nafikiri Yanga walisema kwamba Nabi ametangulia, lakini ni mkakati ambao kuna delegations siku zote ni lazima itangulie delegation kwa ajili ya kwenda kuweza kuilinda timu inapofika isiyo na wakati mwingine, wakati labda let's say mgumu. Lakini kiufundi, nikitoka labda katika mambo ya logistics, kiufundi mwalimu anahitaji kuiona tena US Monastir. Ni ngumu kupata videos US Monastir ukiwa Dar es Salaam, iko ni kitu kigumu sana. Unapata vipi? Yeye ni Mtunisia, atazipata akiwa nyumbani. Kwa hiyo pia inasaidia kupata zile data collections, kwa sababu department za analysis katika hizi timu kubwa Afrika wana department labda ya video analysis, wana department labda ya opponent analysis, na wana department ya kuangalia data and statistics kwamba hii timu ubora wao wamepiga cross 40, katika cross 40 wamefunga cross 35. Unajua kabisa nitaingia na mkakati wa kuweza kuzuia timu yao kwanza wasifike kwa wakiwa na uhuru, lakini niweze kuzuia maeneo yao pembeni wasipige cross. Kwa hiyo kiufundi pia ni jambo kubwa sana ambalo Yanga amelifanya.
Sawa.
Kadir, nikushukuru sana kwa wakati wako na tulichozungumza hapa binafsi nimejifunza mengi, nimefurahi. Kwako umefurahi?
Nimefurahi sana.
Sawa. Wakati mwingine hata tukihitaji nafasi hii nafikiri hatutakosa.
Haina shida, tuko pamoja, karibuni sana.
Sawa, asante. Tumezungumza mengi hapa, kubwa ilikuwa ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya US Monastir ya kule nchini Tunisia. Tayari hivi sasa tunavyozungumza kikosi cha Yanga kimeshatia maguu kunako taifa la Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo huo. Tumezungumza mengi hapa kiufundi, namna ambavyo faida zilivyo kwa Yanga kuwahi na mwalimu wao pia kuwahi, namna ambavyo mazingira halisi ya mpira wa Tunisia yalivyo. Pasi na shaka utakuwa umefurahi na kujifunza mengi kwenye hichi ambacho tumezungumza leo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, mikono salama. Asha Kabuga nyuma ya kamera. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.